Furahi kuona kwamba jukwaa hili linalokukutanisheni wanasheria wa Afrika vile vile linaakisi mikakati ya Umoja wa Afrika ikiwemo Ajenda 2063 inayosisitiza umoja miongoni mwa nchi za Afrika. Hivyo ni jambo jema kuwa kanuni za Nairobi zinazofahamika kama Nairobi Principles zimezingatia masuala muhimu ya kuwajengea wanasheria wa mabunge ya Afrika, yakiwemo masuala ya weledi, ushirikiano, umoja na masuala mengine yanayolenga kuimarisha utendaji katika kuchangia kuwa na mabunge yatakayotekeleza kazi zake kwa ufanisi zaidi. Hata hivyo, kuwa na kanuni bora haitoshi bila kuwepo kwa utekelezaji wake. Nasaha zangu ni kuwa zitumieni kanuni hizo kwa utekelezaji ulio bora wa kuweza kupata matokeo mazuri yatakayoweza kuyasaidia mabunge yetu na serikali zetu kwa ujumla katika bara hili la Afrika. Wanachama nyote wa chama hiki cha wanasheria, hakikisheni baada ya mkutano huu mnahamasisha utekelezaji wa kanuni hizi katika mabunge yetu. Zangu kwenu ni kwamba litumieni jukwaa hili kujifunza na kubadilishana uzoefu miongoni mwenu badala ya kutegemea uzoefu kutoka nchi za kimagharibi peke yake. Pamoja na hatua zao kubwa za kimaendeleo walizofikia, ni wazi kuwa yapo mengi kwao ambao hayaendani na mazingira yetu, zikiwemo mila na tamaduni zao. Waheshimiwa viongozi na wajumbe wa mkutano, bila ya shaka mkutano huu ni muhimu sana kwa mabunge na serikali katika nchi zetu za Kiafrika, kwani wanasheria hawa wanahusika moja kwa moja katika utekelezaji wa shughuli zinazofanywa na mabunge yetu. Kwa mujibu wa asili ya kazi za mabunge haya, wanasheria katika mabunge wana nafasi kubwa katika kusaidia kazi za msingi za mabunge, ikiwemo swala la utungaji wa sheria, ili jukumu hilo liweze kutekelezwa kwa ufanisi na kuzisaidia serikali. Kwa hivyo, ni dhahiri kuwa manufaa yatakayopatikana katika mkutano huu hayatoishia tu katika kuwasaidia wanasheria wa mabunge, bali pia yatanufaisha mabunge yenyewe na serikali zetu kwa ujumla, hasa katika swala la utungaji wa sheria bora. Waheshimiwa viongozi, wajumbe wa mkutano, mabibi na mabwana, tunafahamu kwamba katika nchi nyingi za Kiafrika zinatambua na kuheshimu dhana ya mgawanyo wa madaraka katika uendeshaji wa dola. Dhana hii ya mgawanyo wa madaraka kama ilivyoelezwa na mwanafalsafa wa karne ya 18 imeweka jukumu la mabunge la kusimamia utekelezaji wa shughuli za umma. Jukumu hilo linaweza kutekelezwa vizuri kwa msaada mkubwa wa wanasheria wa mabunge hayo ambao ndio nyinyi mnaounda chama hiki cha wanasheria. Wito wangu kwenu ni kwamba tumieni nafasi yenu kushauri baadhi ya mambo mnayohisi ni muhimu katika kuimarisha chama chenu na vile vile katika kufanikisha utendaji wa shughuli zenu katika mabunge yetu ya Afrika. Miongoni mwa wajibu wenu muhimu ni kutoa ushauri wa kisheria kwa wateja wenu ambao ni waheshimiwa wabunge wa mabunge ya Afrika kwa kuzingatia maadili ya taaluma na weledi mlionao. Mabunge mengi ya Afrika, kama ilivyo kwa mabunge mengine ulimwenguni, yanajumuisha wabunge wenye mitazamo tofauti ya kisiasa. Kwa hivyo, wanasheria wetu wa mabunge mna wajibu wa kuitambua hali hiyo na kuheshimu katika utendaji wa majukumu yenu. Mnapaswa kutoa ushauri kwa wateja wenu wote kwa misingi ya usawa bila kusukumwa na itikadi za kisiasa. Kubwa, mfanye kazi zenu kwa kuzingatia utaalamu mlionao kwa mujibu wa misingi ya taaluma zenu na kuweka mbele maslahi ya umma na ustawi wa bara la Afrika kwa ujumla. Kwa hakika, suala la uweledi ni muhimu, kwani utawawezesha kumudu kufanya kazi zenu kwa kujiamini na kuleta ufanisi zaidi. Kwa hivyo, lazima kuwe na mipango endelevu ya kuhakikisha weledi unajengwa kwa kutolewa taaluma kupitia programu za pamoja zitakazoratibiwa na chama hiki cha wanasheria kwa kushirikiana na mabunge yetu ya Afrika. Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, tumefurahishwa na ujio wenu hapa nchini Kwani mbali na kupata fursa ya kuimarisha uhusiano baina ya nchi zetu, kubadilishana uzoefu na kujifunza taaluma itakayopatikana ndani ya mkutano huu, vile vile wajumbe mtapata fursa ya kutembelea na kuona vivutio mbalimbali vya utalii tulivyo navyo hapa Zanzibar. Nchi zetu za Kiafrika zinavyo vivutio vingi vya utalii vikiwemo maeneo ya kihistoria, utamaduni, fukwe nzuri, wanyama adimu na mazingira ya asili yenye kuvutia. Ila kwa bahati mbaya, Waafrika wenyewe hatuna utamaduni wa kufanya ziara za utalii ndani ya nchi zetu. Wito wangu kwa washiriki wote, muweze kuitumia pia fursa ya kuwepo kwenu Zanzibar kuweza kutembelea vivutio hivyo na kuwa mabalozi wazuri wa kuwasimulia wengine wakati mtakaporejea katika nchi zenu. Kwa namna ya pekee, nachukua fursa hii kulishukuru na kulipongeza Bunge letu la Afrika, yaani Pan African Parliament, kwa kuunga mkono juhudi za wanasheria wa mabunge yetu ya Afrika ambayo kimsingi yanasimamia ajenda ya Umoja wa Afrika ya kuwaunganisha Waafrika. Kwa hakika tuna wajibu wa kuwapongeza walioasisi wazo la kuwa na chama cha wanasheria wa mabunge ya Afrika, kwani mikutano yao ni majukwaa muhimu ya kuwaunganisha na kuyajadili masuala muhimu ya kisheria kwa maslahi mapana ya kuleta ufanisi katika shughuli zinazofanywa na mabunge yetu. Kuna mambo mengi yanayowaunganisha wanasheria wetu wa mabunge Afrika na hivyo kujenga uhalali wa kuwa na taasisi ya pamoja.
Tunatambua mchango mkubwa wanaotoa wanasheria wa mabunge katika maendeleo ya mabunge haya. Ni dhahiri kuwa asili ya chombo cha bunge au baraza la wawakilishi inafungamanishwa na masuala ya kisheria, na hivyo mabunge na mabaraza ya wawakilishi yamekuwa yakitegemea sana huduma za wanasheria hawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha, kutambua kwetu faida nyingi zinazotokana na mkutano huu kwa wanasheria wa Baraza la Wawakilishi na wenzao kutoka mabunge mbalimbali ya Afrika kumetuhamasisha kukubali kuwa mwenyeji wa mkutano huu. Ni imani yetu kubwa kuwa mkutano huu utatumika katika kujenga uwezo kwa wanasheria wa mabunge waliohudhuria mkutano huu, wakiwemo wanasheria wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, uzoefu ambao wanasheria wetu watabadilishana, bila ya shaka utaongezea maarifa wanasheria hawa na kuwajengea hali ya kujiamini katika kutoa huduma kwa mabunge, kamati za mabunge, mbunge mmoja mmoja na uongozi wa mabunge. Baraza la Wawakilishi lipo tayari kuendelea kutoa ushirikiano unaohitajika kwa wanasheria wa Baraza la Wawakilishi, ikiwemo fursa za kujifunza kupitia mikutano kama hii ili waweze kutoa huduma bora zaidi kwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi. Aidha, baraza letu lipo tayari kuendeleza ushirikiano, kuunga mkono juhudi za Chama cha Wanasheria wa Mabunge ya Afrika na kusaidia harakati za chama hiki kadri inavyowezekana ili kuchangia katika maendeleo ya chama hiki.